Naomba kabisa katika miezi hii miwili, mwezi huu wa 6 na wa 7, yaani unifuatilie vizuri. Kuna baadhi pia ya masomo wale ambao huwa mpo kule YouTube, mengine sitayaweka YouTube, maana ni ya hapa hapa, sio ya ulimwengu, ni hapa hapa. Kwa hiyo naomba tu unisikize kwa makini niweze kuzungumza. Tunaoandika tuandike ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini au duniani. Nilifundisha siku ile nikasema tunaangalia jinsi ulimwengu wa roho jinsi unavyotokea mwilini au unavyokuja duniani, unakujaje. Jumatano nikafundisha vizuri, nikawapa na mstari ule wa Efeso 6:12 ambayo inasema kwamba Paulo anaambia kwamba vita vyetu au jinsi ambavyo tunashindana, mashindano yetu sio katika ulimwengu wa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Anaongea pale. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Huu ambao leo tunaishi hapa tunaita ulimwengu wa damu na nyama, alafu kuna wa roho. Sasa ule ulimwengu wa roho unatokeaje huku duniani? Narudia tena, ule ulimwengu wa roho unaosikia unakujaje hapa duniani? Nikawapa na mfano tu mzuri, mfano mwepesi. Nikasema mambo yote ambayo yanafanywa kwa siri, yule anayefanya kwa siri saa ile pale yuko rohoni, yule anayefanyiwa hiyo siri yeye yuko mwilini, maana yeye hajui. Kwa mfano muda huu nimekaa hapa mbele au niko nyumbani kwangu na kuwazia yaliyo mema au na kuwazia kufanyia jambo, mimi niko rohoni, wewe ambaye haujui ndio uko mwilini. Sasa utajuaje kama mimi na kuwazia mema? Ndio ile usiku utalala, alafu utaota ndoto ya kwamba mtumishi ananiwazia mema, kuna tukio anataka kunisaidia. Sasa wewe ukishaona yale, unatakiwa uchukue hatua ya kuomba ili huyu mtumishi asije akaja akapata kipingamizi hapo, alafu ile baraka yako ukaikosa. Narudia tena, naomba mnisikilize vizuri. Mnisikilize vizuri. Kwa sababu tunapoomba Mungu, anasema Mungu ni roho na Mungu anakaa sirini. Kuna mtu yote hapa ambaye ameshakuona Mungu kwa macho hivi kwamba Mungu ndio huyo hapa? Hakuna. Maana yake huyu Mungu ana jinsi anavyotokea huku duniani, ana jinsi anavyokuja huku duniani. Anakujaje sasa? Anakufunulia wewe sasa ili uchukue hatua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Jumatano niliongea vizuri hayo, lakini pia nikatoa na mfano mwingine mmoja wa mwisho, akasema kwamba pia Mungu huwa anakuonyesha katika ufalme ule wa giza maadui zako wanataka kukuinuka, kabla hata hawajainuka, kabla hata hawajafikiria uadui, Mungu naye huwa anakuonyesha ili uchukue hatua. Sasa leo ninaomba tuangalie kitu cha pili. Wiki iliyopita nasema ni uwepo, ili kujua ulimwengu wa roho uko duniani, utaona uwepo wa watu, wa vitu, utaona. Leo tuangalie la pili. Sasa unisikie vizuri. Tena hii ya leo naomba kabisa niongee vizuri, maana pia nilionyeshwa ile siku ya Jumatano baada ya maombi hapa kuamkia Alhamisi, nikaonyeshwa kabisa kwa ndoto, kwa ufunuo kabisa nikaonyeshwa. Wale ambao kule YouTube huwa mnatufuatilia, niliongeongea kidogo kule, nikaonyeshwa kabisa niko maeneo ya pale kwangu au pale ambapo tunakaa, alafu nikaona kabisa eti kuna ubambaza au pambizo ambayo imepita kama kina fulani kimekaa hivi, kimepita hivi, alafu watu huwa wanaweka funguo, sawa, wanaweka funguo juu ya ule ukingo pale juu hivi, lakini zile funguo nikaona ni funguo za zamani, funguo za asili, na watu na funguo mpya. Nikaona vijana wawili, mmoja mweupe na mmoja mweusi. Huyo mweupe alikuwa mfupi, huyo mweupe alikuwa mrefu. Walikuwa ni wa dhehebu fulani hivi. Wakaja pale wakawa wanapita wanaiba zile funguo, wanachukua. Na ile nyumba yote pale ambako pale nakaa, anapita anachukua funguo za huyu, za huyu, za huyu, anachukua funguo za watu. Mimi nilivyoyaona yale, ikabidi niingilie kati, nipambane, nirudishe zile funguo. Na kabisa nikafanikiwa kurudisha funguo zangu za asili, lakini pia na za baadhi ya majirani zangu pale, na nyinyi pia nipambana nikarejesha. Wa mtaani huko sikurejesha, ila wale ambao walikuwa pale wananizunguka ndio nikapambana nikarudisha ile funguo. Haleluya. Sasa ukija kutafsiri nini maana ya funguo, Unisikize vizuri.
Ukaota, ukalala usiku, ukaota mtu anakuja ameshika funguo kama hizi, alafu anakupa kwamba hizi funguo kuanzia leo ni za kwako. Maana yake ni nini? Au ukalala usiku ukaota umepoteza ufunguo, au unanyang'anywa ufunguo, au umeokota ufunguo, au umeibiwa ufunguo. Ndio hiki ambacho leo hapa nitakifundisha. Maana Mungu ananiambia kwamba nije niwafundishe hapa muelewe. Sasa hebu tu tuangalie kwa kifupi sana tafsiri ya funguo ni nini. Hebu naomba unisomee kitabu kile cha Luka 4 mstari wa 18. Maana hata Yesu pia alipokuja hapa duniani alikuwa na funguo. Alafu pia akamwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayataliweza. Tena kabisa akasema mtakaolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Na pia akasema, akaenda kule kuzimu akanyang'anya shetani funguo, akachukua funguo. Hizo funguo ni nini? Mnisikilize, yaani usije ukamess up. Nisikilize vizuri, mtu huduma ya Kristo hapa Arusha na kule mikoani, make sure unanisikiliza vizuri maana ya funguo. Nisomee Luka 4:18.
Luka 4:18.
Ndio.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho ya Bwana yu juu yangu. Huyu ni Yesu anasema, Roho wa Bwana, Roho wa Mungu yuko juu yangu. Ndio.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amenitia mafuta. Huyu Roho baada ya kuja juu yangu akaniwekea ndani yangu mafuta. Sikiliza hapo, mafuta, mafuta, mafuta. Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Kuwatangazia wafungwa, watu waliofungwa nini? Uhuru wao. Kufunguliwa, kufunguliwa,
waliofungwa,
kufunguliwa kwao. Kwa hiyo Yesu amekuja ana roho ya Bwana, akamtia mafuta, akapewa kuhubiria masikini habari njema, kuwafungulia waliofungwa. Endelea.
na vipofu kupata kuona tena,
Vipofu kupata kuona tena. Maliza.
kuwaacha huru waliosetwa.
Kuacha huru waliosetwa au waliofungwa. Umeona? Kwa hiyo kumbe Yesu amekuja kuwafungulia waliofunga. Hao waliofungwa wanafunguliwaje? Maana yake Yesu ana ufunguo. Mnisikilize, yaani usije ukamesa hapo hapa. Maana yake huyu alikuwa ana ufunguo. Huo ufunguo ni nini? Ufunguo ni yale mafuta aliyokuwa nayo. Anasema Roho ya Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, kuwafungulia waliofungwa. Leo hii tumeingia hapa kanisani, maana yake kuna mtu ameshika funguo akaenda kafungua hapo, mlango ukawa wazi ukaingia. Nina draw zangu ziko hapa, na draw yangu hapa, kuna draw ya katibu, kuna draw ya kujaza iko pale. Ili huyu aende pale kwenye draw pale, inabidi awe na funguo, afungue ile draw, alafu achukue mafaili yake. Nini maana yake? Ana ufunguo. Huo ufunguo katika roho unaitwaje? Mafuta. Roho ya Bwana yu juu yangu, amenitia nini? Mafuta. Nini maana ya tafsiri ya mafuta? Mafuta maana yake ni nini? Mtu ambaye amepakwa mafuta maana yake nini? Ni mtu aliyeteuliwa. Mnakumbuka kuhusu habari ya Daudi? Samueli akaenda katika nyumba ile ya Yese, akachagua kijana mmoja anaitwa Daudi, akamiminia mafuta. Daudi akawa mfalme. Haleluya. Nisikilize vizuri hapa. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Tukizungumza kuhusu habari ya mafuta kibibilia ni uteule. Uteule maana yake ni nafasi. Kwa hiyo ukiota unanyang'anywa funguo, maana yake unanyang'anywa nafasi yako. Nafasi yako inachukuliwa. Tafsiri ya funguo katika mwili kwa mujibu wa Biblia ni nafasi, position. Narudia tena, ukaota kabisa mtoto wako ameshika funguo alafu amenyang'anywa, ujue huyu mtoto amenyang'anywa nafasi yake, aidha ya afya, aidha ya kuishi, amenyang'anywa. Kwa hiyo Mungu akwambia hivi, Pambana, rudisha nafasi. Ndio pale unaona funguo zinachukuliwa pale juu. Maana yake nini? Nafasi za watu wa huduma ya Kristo na wale majirani zangu pale, Ibilisi amekuja kuchukua nafasi zao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nafasi kwa mume wako inachukuliwa. Nafasi ya mke wako inachukuliwa. Unajua issue sio kuishi kwenye ndoa, sio kuwa na mahusiano. Mke wako akupe nafasi, mume wako akupe nafasi. Hiyo nafasi inawekwaje? Mungu anakupa. Inaondolewaje? Anakuja mtu anaichukua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ulimwengu wa roho unakujaje duniani? Nikawaambia Jumatano mtaona uwepo wa watu wa Mungu watakuja. Kama ni roho wa Mungu, utaona watu wa Mungu. Kama ni roho wa kuzimu ndio anakuja hapa duniani, utaona watu wa kuzimu, watu wabaya wanakujia. Sasa nyingine ambayo utaona nafasi zinaanza kutokea. Nisikize vizuri ili ujue kabisa Mungu anakubariki Mama Sesi, na amekuahidi kabisa nakubariki mwaka huu. Utajuaje? Atajua hivi, ataona mambo yanafunguka. Watu walikuwa hawampi nafasi ya kumsikiliza, sasa wanaanza kumsikiliza. Watu walikuwa labda wanamdharau, sasa wanamheshimu, wanampa nafasi. Labda familia yake ilikuwa haimsikilizi, sasa watakaa wamsikilize, wanampa nafasi. Ukiona hivyo tayari Roho wa Mungu afanyaje? Ameteremka. Maana Roho wa Mungu akishuka anamwaga nini? Mafuta, yani anatoa nafasi kabisa. Labda mke wako alikuwa hakusikilizi au mume wako alikuwa hakusikilizi, anakudharau. Bwana akishakuja kwako unaanza kusikilizwa. Haleluya. Labda ulikuwa umekaa mtaani, labda unaomba Mungu, Mungu nipe kazi, Mungu nipe ajira, umekaa alafu unaomba, ghafla unasikia kuna mahali kuna nafasi ya kazi, au unapigiwa simu aseme kuna kazi hapa, hebu njoo. Ujue tayari Mungu ameshakuja hapo. Naelewa vizuri? Yaani kujua ulimwengu wa roho unapokuja mwilini, jambo la pili, position, nafasi, position. Ukiona hata pale nyumbani kwako uko na mwenza wako mna ugomvi ambao hauishi, ujue nafasi zimechukuliwa. Yaani ukiona kabisa kila siku mume wako anakushambulia tu, anakushambulia tu, ujue nafasi yako kwake imechukuliwa, haipo. Ukija hapo kwenye maombi, shughulika na ile nafasi, ambia Mungu, Bwana, nafasi yangu imechukuliwa. Hebu niongee, hebu nitoe tu niongee kidogo kuhusu habari ya mahusiano na ndoa. Mtu unapoolewa au unapooa, hebu niongee kwa upande kidogo wa wanaume ndio mtaelewa vizuri. Mwanaume anapokwenda kuoa, huyu binti au huyu mwanamke anakuwa chini ya wazazi wake. Maanake nafasi ya huyu binti au huyu mama iko kwa wazazi wake, anawasikia sana wazazi wake. Mwanaume akienda kumuoa huyu binti, maanake atamchukua, kula yake ya mwanaume, vaa yake mwanaume, maisha yake ni mwanaume. Kwa hiyo huyu binti anatakiwa amsikilize nani? Amsikilize mwanaume. Kwa hiyo huyu mwanaume kitu cha kwanza ambacho anatakiwa afanye, achukue ile nafasi ya wazazi wake, aichukue yeye. Sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Aichukue yeye. Kama ile nafasi ile asipoichukua, wazazi wa huyu binti watakuwa wakiendesha hiyo, wakidrive hiyo ndoa. Kwa sababu huyu mama nafasi bado iko wapi? Ipo kule. Nabadilisha tena. Upande pia wa wanaume pia ni hivyo hivyo. Mwanaume anapokwenda kuoa, alikuwa na shida, labda anaambia mama yake, labda anaambia baba yake, bana mzee, unajua ni hiki na hiki, wanazungumza. Ila saa ameoa tu, maana yake amehamisha nafasi kutoka kwa wazazi kwenda kwa mke wake. Nafasi ile isipohama, wazazi wa huyu kijana watakuwa na nguvu kwenye hiyo ndoa. Ndio pale usiku unalala, unaosha funguo, labda anazo funguo za mume wako, labda anazo mama yake, au funguo za mke wako, labda anazo mama yake mzazi au baba yake. Maana yake nini? Nafasi yako iko kwa nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, anesha mwenye okay. Hebu naomba tuangalie nafasi nini.
Kwa ajili ya muda. Nataka tu hebu nishie hapo kwanza, alafu tusogee mbele kidogo. Lakini leo nataka tuombee nini? Nafasi iliyochukuliwa. Ukiona kabisa wewe haufanikiwi, ujue huna nafasi. Alafu kibaya kwenye mambo haya ya nafasi, hakuna mwenye nafasi. Hakuna, nisikilize, hakuna mtu mwenye nafasi. Nafasi yako wewe anayo mtu. Nafasi yoyote unapewa, unapewa nafasi. Mtaa unakupa nafasi, jirani yako anakupa nafasi. Ndio maana kwenye vitu vya kulinda duniani, linda nafasi uliyokuwa nayo. Protect your position, linda nafasi uliyokuwa nayo. Kuna nafasi ya ujirani. Huyu ni jirani yangu, linda hiyo nafasi isiharibike, maana kupitia hiyo nafasi kuna baraka zako kwa huyu mtu. Linda, usiweke mbele maugomvi, usiweke mbele mafaraka, usiweke mbele fitna, maana zile fitna zitaondoa ile nafasi. Siku na shida au tatizo, msaada hauwezi kuja. Kwa nini? Nafasi ya ujirani imeondoka, kwa sababu huchagui kuwa jirani. Bwana ndio anakuweka. Bwana asifiwe sana. Sasa hii nafasi tunaitoa wapi? Hebu soma kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza. Hii nafasi huwa tunaitoa wapi? Au asili ya nafasi iko wapi? Nataka kupata nafasi hapa mtaani, nafasi hapa kanisani, nafasi kwenye kazi yangu. Nafasi hii naitoa wapi? Hebu tunisome mwenyewe. Nitasoma Kutoka 3 mstari wa kwanza. Anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Naruka naenda mstari ule wa 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 5 anasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Naruka tena naenda mstari ule wa 7. Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona. Sikiliza hapo sasa. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili, sikiliza, nami nimeshuka. Mungu ameshuka. Anasema nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Naruka tena hapo naenda mstari ule wa 12. Ukiwa na muda soma ile yote. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Utakuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Haleluya. Uweko na muda, soma yote ile. Jinsi ya kuipata nafasi. Nafasi unaitoa wapi? Kwa mke wako, kwa mume wako, mtaani, kwenye biashara, uwe na wateja wengi kuliko wengine. Hiyo nafasi unaitoa wapi? Sikiliza hapa. Huyu ni Musa, alikuwa anaishi katika nchi ile ya kule Misri. Musa akaua. Alivyoua akaogopa Farao atamkamata amuue. Akimbilia Midiani kwenye nyumba ya Yethro. Yethro alikuwa ni kuhani, mtumishi wa Mungu. Amekaa kule Midiani miaka 40 mpaka akaoa. Alikuwa ni mtu ambaye anachunga mbuzi na kondoo za Yethro, baba mkwe. Baada ya hapo akaenda kuchunga ng'ombe kule, mbuzi na kondoo, akaona kijiti kinawaka moto. Alafu Mungu akamuita. Mungu akamuita. Alafu akamwambia hivi, nimesikia mateso ya watu wangu kule Misri. Haya. Nafasi tunaitoa wapi? Wito.
Nafasi inaletwa na wito, wito, wito. Narudia tena, nafasi inakuja kwa kuitwa, wito. Narudia tena, narudia tena, mnisikilize vizuri. Nafasi yako kwenye mtaa Tanzania ya kufanikiwa ipo kwenye kuitwa. Huo wito unatokea wapi? Kwenye mateso, kwenye shida, kwenye dhiki. Musa aliitwa kule Midiani kwa sababu aliua kule, akajua fika nikikaa Misri hapa wataniua, akaenda wapi? Midiani. Mateso yanamuita mtu. Nisikilize vizuri, nisikie vizuri. Ndio maana katika maisha usihangaike. Kama watu wanakudharau, waache wakudharau. Omba Mungu, kuna siku yatawakuta, watakutafuta tu. Maana Mungu ndivyo alivyo. Kuna watu kabisa huyu hamna kitu, huyu hana akili, huyu sawa, subiria. Mungu ni fundi, atafanya mambo yake pale, alafu huyo mtu mwenyewe atakuita. Labda umefungua biashara hivi, wakaambiana tusinunue hapa, hapa tupaache, wakaambia waache, usigombane, waache, waombee Mungu ashushe wito. Kuna siku yatawapata, ya kuwapata wenyewe, wataongozana kuja wenyewe tu. Unaelewa vizuri eh? Haleluya. Matatizo au shida ambazo uko nazo, hizo shida kuna mahali zinakupeleka, yani zinakuonyesha nafasi yako ni ipi. Bwana asifiwe. Nimeona nuru inakuangazia ikiwa hapa inang'aa. Nikamwambia sikiliza, hiyo nuru ikuangazie wewe. Mimi sitaki hiyo nuru ikuangazie wewe, sitaki. Hakuna kitu duniani ambacho nilikuwa sikitaki kama huu utumishi huu. Sababu najua utumishi huu na najua ulivyo. Kuna kusemwa vibaya, kuna kutukanwa wakati mwingine. Sometimes unaweza kukaambiwa unapendelea. Yaani mambo yako mengi sana. Sitaki. Nikamwambia Mungu, Mungu nibariki tu. Mimi nitasaidia kazi za Mungu. Nikataa kabisa. Ala, yakaja yakuja, yakaja yakuja. Nikaenda pale Tabata pale kwa dada yake mama anaitwa Agnes, mama yangu mkubwa. Sikio kabisa nishapigwa tukio, kichwa kinauma, pressure imepanda, kifo hiki hapa. Nisije nikafia mtaani. Acha niende pale. Nikala pale. Nikamwambia sasa unabadilika ubadiliki. Unakuwa mtumishi huyu. Kaambia niko tayari. Basi asubuhi panda basi rudi Arusha. Rudi Arusha haraka sana. Tarehe ilikuwa ni tarehe 25 2014. Nikaja kwanza hapa nikazungumza vizuri na hawa kabisa, nikakubali, alafu nikarudi Dar es Salaam, waka mambo sawa, resign kazi, nikarudi mazima hapo. Tangia pale mambo yakawa yamekaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini alikaaje? Wito, niitwa. That's why kuna watu, kuna mambo hapa mimi naweza nikaongea na nikafanya na ikawa, mwingine akafanya na isiwe. Kwa nini? Kwa Mungu niko na nafasi. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama hapo ulipo sasa, tunakwenda kuomba kwa ajili ya nafasi. Bwana akupe nafasi. Bwana akupe nafasi. Nafasi iliyochukuliwa iweze kurudishwa. Bwana akupe nafasi. Naomba usimame kila mmoja, simama kwa miguu yako miwili tuweze kuomba sasa. Tutaomba nafasi, tutakomboa nafasi. Pale ambapo umeona kuna changamoto yoyote ambayo wewe mwenyewe unaijua, ujue changamoto hiyo ipo kwenye nafasi. Tunaomba katika upande ule wa nafasi. Funga macho yako. Funga macho yako. Funga macho yako. Funga macho yako. Baba, ninaomba sasa wakati huu tunapoingia katika kutafuta uso wako, Bwana Yesu unatusikia, Baba unanisikia, nami naomba nguvu ya maombi, ninaomba nguvu ya sala kwa huyu mama, kwa huyu kijana, kwa huyu mtumishi, kwa huyu mchungaji. Baba, naomba nguvu ya sala, yale ambayo mahali hapa atayazungumza. Baba, naomba nafasi yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema nakomboa nafasi yangu. Sema ukimaanisha, sema kwa sauti, naikomboa nafasi yangu iliyochukuliwa, ninaikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Nafasi yangu katika fedha, nafasi yangu katika uchumi ninaikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafasi yangu ya baraka ninaikomboa kwa jina la Yesu. Nafasi yangu ya afya ninaikomboa kwenye mkono wa shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, ombea nafasi zako, ombea, ombea kila mmoja, usikae kimya. Hakikisha unaomba kila mmoja, ombea nafasi yako kwenye familia yako, ombea nafasi yako katika familia, kwa watoto wako, ombea pia nafasi za watoto wako, ya mwenza wako, ombea, ombea, omba, omba, omba. Bwana akupe nafasi katika uchumi wako, katika fedha yako, omba, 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 maana umasikini pia ni nafasi. Omba, omba, Bwana aweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya nafasi yangu katika familia, katika ndoa, kwenye kanisa. Ninaomba, naomba, naomba katika jina la Yesu Kristo. Naikomboa nafasi, naikomboa, naikomboa, naikomboa katika jina la Yesu Kristo. Nafasi yangu ya kifedha naikomboa, nafasi yangu ya uchumi naikomboa katika jina la Yesu Kristo. Shetani achia, shetani achia nafasi ya huyu baba, achia, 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 achia katika jina la Yesu. Shetani achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Naikomboa nafasi yako sasa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema najitenganisha, sema ukimaanisha najitenganisha na kila nafasi za ulimwengu wa roho, wa kuzimu, wa giza. Siku ya leo najitenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafasi ya magonjwa ninaikataa kwa jina la Yesu. Nafasi ya umasikini ninaikataa kwa jina la Yesu. Nafasi ya ufukara ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa nafasi ya kuzimu, kataa, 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 kataa nafasi ya magonjwa uliopewa na Ibilisi, kataa, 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 kataa nafasi ya kupoteza afya, kataa, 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 kataa nafasi ya umasikini uliowekewa katika mtaa, uliowekewa katika familia, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Na kataa nafasi ya kuzimu, damu ya Yesu Kristo kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kijana, kwa huyu mtumishi, na kataa, na kataa, na kataa, na iondoa, na ondoa, na ondoa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema narejesha nafasi yangu ya baraka, nafasi yangu ya kufanikiwa. Siku ya leo ninairejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafasi yangu ya kupiga hatua siku ya leo ninairejesha. Shetani, achia nafasi yangu, nafasi yangu. Hebu omba sasa, omba sasa, kila mmoja omba. Yamkini kuna mambo ambayo umepoteza katika maisha yako, na mambo hayo kwako ni ya muhimu sana, ya kukusaidia yakapotea. Siku ya leo ukiomba, Bwana anakwenda kuyarejesha. Bwana anakwenda kuyarejesha. Kuna zingine ambazo kabisa ulipoteza kwa sababu ulikosea na ikapotea nafasi yako. Omba leo hii irejee, maana Bwana anasikia. Bwana anasikia katika damu ya Yesu. Nafasi yangu, nafasi yangu, nafasi yangu nairejesha, narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, narejesha, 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 narejesha. Omba kila mmoja, omba, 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 rejesha, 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 rejesha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Simame kabisa. Bwana akatende katika eneo la fedha. Bwana akatende katika eneo la fedha. Nataka huu mwaka watu mbadilike hapa, watu mbadilike. Haleluya. Funga macho yako vizuri, kaa kimya, alafu niombe. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, ukasema nami kuhusu mkoa huu Arusha. Ukasema nami kwamba umeachilia baraka ya fedha kwa ajili ya watu wako wa huduma ya Kristo walioko hapa Arusha. Bwana Yesu, ninaomba sasa kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa Arusha.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, tunapokea baraka yako ya fedha. Tunapokea sasa. Tunapokea sasa katika damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru sasa ukapokee, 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 ukapokee nafasi yako ya kifedha. Ukapokee, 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 ukapokee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe amri za kuamrisha fedha ikufuate, fedha ikufuate, ikufuate kwenye mazingira yako, ikufuate, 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 ikufuate katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.